Mtazamaji mpendwa wa DSTV, leo Uvira katika tena hali ya majonzi. Hapa tulipo ni sehemu ya kuzikia watu kunakoitwa Kakombe. Ni baada ya kuweza kusikiliza kwamba juzi kulisikika milio ya marisasi, na matokeo ya milio ya marisasi ni kwamba imekwenda kumuua mtu mmoja ambaye amekwenda kuacha familia na watoto. Kwa hivyo basi hapa tuko sehemu ambapo wamekuja kumzikia, na mpaka sasa watu waliofanya kitendo hicho bado hawajajulikana. Lakini pia mtazamaji, endelea kuungana pamoja nasi tuweze kujifahamisha mengi zaidi ya usio hii hali ambayo imejitokeza. London, Mshalango Israel kutoka DISTV. Karibuni. Maji mpenzi, hapa niko pamoja na mama wa marehemu ambaye amekwenda kutuacha, na labda naye anaweza kana la kuongea kuhusiana na hili jambo ambalo limekwenda kutokea. Mama, jambo.
Jambo baba, nashukuru kwa kunipa muda niseme. Kweli nasikia moyo wangu unaniuma kwa kuona gisi mtoto wangu amekufa, mtoto wangu hakuwa na deni la mtu, mtoto wangu hakuwa mguruguru, alisema alifanya vya mubaya. Mimi nilikuwa safari narudia, niko kule nakuwa narudia, niko munjia, bananambia aseme mali wanampiga masasi. Nikaishiwa sasa, yeye mwenyewe alifuata mtoto kule kwenda kumpiga masasi, haiko na deni iko na nini. Sasa ingekuwa mimi nimulipe. Nikasema hata CIT na kuya ati nafika mpaka ku general, pale ku general. Nakutana kweli mtoto amempiga masasi, amesambua viungo vyote vya ndani. Kibondwe. Wamekuja ni usiku kapande ya magharibi masaa 2. Banakutana iko nje na mke wake na watoto wako wanakula chakula. Basi watoto kuona vile bakashituka. Akaambia mama Francoise, ingia munyumba, tuingie munyumba la watoto. Sikia fujo kule. Sasa yenyewe alisukuma bibi na watoto munyumba wakaingia. Yesa kugeuka hivi angalia ni vitu gani iko tu kumlango hivi. Kumbe walisha sogea. Banata ingia mlupango akakuta nampiga masasi. Ndio mtoto akaanguka. Bibi akawaza kama bwana labda alikimbilia nyuma ya nyumba vile alimwambia ingie mnyumba. Kumbe bwana analala nje ni maiti. Kwenda kuangalia mama Francoise, pia nikamate. Mkono na utia hapa kwenye balimupiga iko anaziwia damu. Njoo kulalamika akaita wengine watu. Jambo kama na ile limenishangaza sana. Limenishangaza kabisa.
Ndio mama, sijui binafsi wewe unaweza kuwa na lipi la kuongea kwa serikali ya Kongo kwa ile ambalo limekwenda kutokea. Binafsi kama mama wa mtoto, una ujumbe upi kwa serikali kwa haya ambayo yamekwenda kutokea binafsi kwa ndani ya familia yako? Ujumbe wako kwa serikali, unataka serikali ifanye nini kwenu?
Ikamate usalama wa kutafuta wale watu wenyewe wako wanaenda wanafanya mabaya vile.
Hakutokea japo vijana wa Rondo kuja kutetea, aidha kutokea watu fulani kuja kuingilia kati kwenda kusaidia.
Ni mbali ni huku yulu huku. Bararondo naona mara mingi wanakuwaga humu zaidi.
Aha.
Ile ngambo ya juu sijui mtauliza kwanza wakule. Najua habako zaidi.
Na askari.
Juu wakati walianza lalamika, mimi sikukua beba bako naeleza njoo vipi.
Ndio.
Wakati walianza lalamika, pangekuwa baba la Rondo, bange wakamata wale watu. Juu nasikia sasa walipiga kisha kupiga masasi wenye waliona sasa wakaenda njia kule Kiaya. Hawakupanda yule. Balipita na kata korosi wakaenda njia ya Kiaya.
Pole sana mama. Pole.
Ndio maana naona ni watu wenye walitumiwa vile bakweni uya mtoto, lakini mtoto wangu ana ubaya na mtu. Sasa sikuelewa ni watu gani. Balikuwa basoda na mabunduki na wanavala mateni.
Walikuwa wanavala mateni.
Basoda na mabunduki wanavala mateni. Hatukujua ni wa wapi.
Aha, kama unavyosikia ni kwamba watu walikuwa wamevalia sare za kijeshi ndio wamesababisha mauaji ya mtu huyu. Mpendwa mtazamaji, usiache kuungana pamoja nasi kila siku na kila mara, tutazidi kuambia ni kipi kitakachoendelea baada ya hapa. Haya, tutamani kujua kuhusiana na kifo cha mtu huyu kimetokea tokea vipi, labda unaweza kuwa na fununu fulani kuhusu haya mambo.
Jambo ndugu mtangazaji. Asante sana kwa majina. Kwanza mimi naitwa Gregoire Lapenzi, niko ambassadeur de la paix. Niliweza kupigiwa simu kwamba ndugu tayari ameshapigwa masasi, walikuwa watu watatu na mmoja ndio alikuwa na silaha. Walimkuta kwake iko na kula, kisha yeye kuwatorshe wakampiga, akataka kutoka, wakampiga masasi mubasin yote kakuwa déclassé, ndio tukamkamata pale tukamkimbizia kwa hospitali générale ya hapa Kasenga. Wakati tulimfikisha kwa hospitali générale hapa Kasenga, alikuwa na senye, damu ilikuwa inatoka ya mingi na masasi ilikuwa inabakia ndani. Wakati tulifika pale, daktari wakafanya consultation mais hawakuweza kutoa masasi yenyewe ilikuwa ndani. Ndio mo échange tukalomba kwamba akuwe transféré ku hopital général de référence. Ndipo pale walipita na mubeba, tukakamata vijana wawili ndio waliweza kwenda nao mu ambulance wakamfikisha mpaka pale ku hopital général de référence. Wakati walianza kumopérer wa kutoa masasi, na ndio wakati kifo ilimkuta paske kuko maorgane interne yenye ilikuwa déclassé wakati walimpiga masasi. Scénario yote si tulivivre paske ni si ndio tulimbeba kwa hizo mahopitaux zote mbili.
Na kipindi alipompiga masasi kutokea labda jeshi la serikali kuja kufanya labda msako aidha kuweza kusaidia.
Wakati walimpiga masasi hakuonekana hata jeshi mmoja kufika pale, ni vijana tu ndio waliweza kujitolea kumkamata, tukishirikiana nao mpaka hospitali general, lakini tulimaliza 2 heures bila kuona soda, hakuna soda mwenyewe alifika pale kabisa. Na wale wahalifu waliweza kupanda mwaka kafore kenye unaona hapo juu kalwako, na wakatoweka ghafla, walienda fasi kwenye hatukujua kwenye walielekea.
Na hivi huyu mtu ambaye ametuacha alikuwa ni baba tayari ana familia au?
Tayari alikuwa na familia, kwa sababu alikuwa anatumia pale chakula na mke wake, ndio alimkuta pale akawapigia toshi na alijua wamoja kwa mmoja walikuwa identify mmoja.
Alikuwa tayari na watoto wangapi mpaka sasa na ameacha yatima ngapi? Ni kwenda kutueleza zaidi.
Walituambia kwamba tayari ameacha watoto wawili.
Ujumbe wako labda kwa serikali kutokana na mambo yanatokea, labda kwa yale ambayo limetokea kwa upande wenu, zaidi ulikuwa na lipi la kuongea?
Kwa upande wa serikali tutasema kwamba serikali ina udhaifu, hakuna implication, ina abandonne population. Tutasema kwamba jeshi ya Congo ina échoué mission parce que vraiment inashindwa kusécuriser serikali, na tunaomba meya wa mji kujiimpliquer parce que sécurité ya niveau local iko mikono yake, na vile vile la police ikamate majukumu yayo au sérieux kwa kusécuriser raia, na jeshi wenyewe wako censé kukimbizana na wa homme armé hawafanyi majukumu yao. Tunajiuliza kwa nini jeshi ambao wako censé kuchunga raia wanashindwa. Na kwa mwisho naomba vijana, sababu mimi niko formateur, mimi ndo niko na former vijana wenye kulala nje. Ndaomba vijana kwamba waendelee kuwa solide, waveiller usiku na mchana ili tuweze kuéradiquer insécurité yenyewe kwa hapa kwetu jijini Uvira.
Aya, sasa tunashukuru sana mzee.
Na sisi nawashukuru pia mtangazaji.
Aya, asante.